Usione na meremeta,
Princess yao. Princess.
Leo sio mzungumzaji sana na sikupanga kuzungumza kutokana na hali ya hewa ya kifua changu sio kizuri sana, lakini nitumie kipaza sauti hiki cha Scoop Media with Sport na Rich Media kwa kuiambia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan. Nipo hadharani leo hapa kwenda kumwombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu kwa namna mambo yote ambayo amekwenda kuyafanya alafu hayajatokea. Sifa ya binadamu ni kuchutama. Na ukiona familia baba amekosea alafu baba ameshindwa kwenda kuomba radhi, basi kijana wake ama mtoto wake anatakiwa aende akamwombee radhi. Mimi namwombea radhi Mikoi Kisugu kwa mambo mbalimbali. Moja, la kwenda kuahidi wana Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba atakwenda kutoa eka 4 ya shamba. Pili, atakwenda kuacha kuzungumzia mpira. Na tatu, amezungumza kwamba ikitokea Yanga itachukua ubingwa wa 3 mfululizo atakwenda kunipa milioni 5. Ili nimelipokea na ninatumia kipaza hiki cha sauti kwenda kumwombea radhi ndugu yangu Mikoi Kisugu. Najua hawezi kupaza sauti yako kuiomba radhi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mimi kama mdogo wake mwanae nimeamua kuchukua fursa hii kwenda kuzungumza hadharani kupitia media hizi kwamba wananchi wote ambaye ni mashabiki wa Kisugu, mashabiki wangu, namwombea radhi Kisugu. Tunasoma sana komenti zenu, mnamtukana sana, mnamdharau sana, lakini hii ndio sifa ya binadamu. Sifa binadamu lazima akosee. Ni kweli ndugu yangu amekosea. Kwa hiyo wanajamhuri wote wa Muungano wa Tanzania na wengine ambao mpo nje ya nchi, kipekee kabisa leo namwombea radhi Mikoi Kisugu kwa kauli zake zote ambazo alikwenda kuzizungumza kabla ya msimu wa ligi kuanza 2023-24.
E bana, lake kubwa ni msamaha. Acha nimsikilize Nasoro kabla sijarudi kwa Mikoi Kisugu. Niliuliza kuhusiana na Ki Stefan Azizi pamoja na Feisal Sufi. Huyu kaomba msamaha, natamani kusikia maoni yako ni yapi kwenye hilo.
Mimi maoni yangu kwa ipi la Kisugu? Huyu Kisugu mimi nimemzoea siku nyingi tokea anabeba midomo yake. Analopoka lopoka vitu haviendelei. Kwa sababu huyu Kisugu mimi sishangai. Hapo kuniuliza swala la Kisugu, Dosa ndo atamshangaa Kisugu. Kwa sababu mimi Kisugu nimebeba naye. Kwa hiyo mimi namjua kwa akili yake ikoje. Kwa hiyo mimi hata siwezi kumwombea samani kwa sababu ndo akili yake inavyomtuma. Kwa hiyo mtu akili yake inavyomtuma, huwezi kumwombea samani, unamwacha hivyo aende na akili yake.
Nimeuliza kuhusiana na Azizki pamoja na Feisal Sufi.
Feisal Sufi na Azizki. Mechi bado zinaendelea. Na mpaka sasa hivi kwanza tunafurahi ligi yetu, watu wanavyokimbizana hivi kwenye ufungaji. Sawa. Naona kwenda kumtoa mfungaji bora baada ya mechi ya mwisho ndio itaamua nani anaenda kuchukua kiatu.
Si wale wanaosema kuwa Azizi lazima achukue, wengine Fei lazima achukue.
Kila mtu ana maoni yake. Ila mimi siwezi kukwambia Fei anachukua au Azizi anachukua. Kwa sababu mechi bado zinaendelea. Si ushaelewa? Watu bado wanafanya wanakimbizana. Mechi ya mwisho ikishaisha ndio itaamua nani mfungaji bora, nani sio mfungaji bora, nani wa pili, nani wa tatu. Baada ya mechi ya mwisho itaamua.
E bana, Mikoi Kisugu. Hapa tulikuwa tunazungumzia swala la Stephane Azizi, lakini mpaka hivi sasa mambo yapo wazi na makubaliano ya pande zote mbili hayajafikiwa kwa mchezaji huyo kuongeza kandarasi ndani ya Young Africans. Zipo taarifa tetesi za kutoka nje ya mataifa ya Tanzania, lakini hata hapa ndani Ahmed Ally alishaliweka hilo wazi. Vipi kwenye hili, wewe unazungumza vipi? Hela ipo Simba Sports?
Kwanza kabla sijalijibu hilo,
Una la kwako la moyoni tena.
moja, kuna jambo nisafishe hapa. Lakini nikitaka kuongea hili jambo pia nafsi inanisuta nisiongee, kwa sababu kwanza kuna vitu amekiri Dosa. Amesema kaka yangu, na siku yote kati ya kaka na mdogo nani anapata ufahamu mkubwa? Huyu kuna vitu asamewe, na mimi sijamtuma kuomba radhi kwa sababu hakuna kosa nililolifanya.
Eka 4 kwani Dosa?
Yeye anasema aliweka hadi eka 4 Aliweka hadi milioni 5 Dosa, kwa sababu mpira kaanza kujua juzi, hajui maneno ya mpira. Kama huyo hodari ya kumwombea radhi wa kwanza muombe radhi Hajimanara. Aliambia dunia apewe pesa zote za dunia hii, yeye akaenda Dar es Salaam Afrika labda maiti. Sasa nenda muombe radhi, aje amekufa.
Yupo mzima.
Aliwahi kumwombea radhi? Hiki kichwa bado. Lakini sio Hajimanara anamuonea, rais wake Engineer Hersi Said aliambia umma Yanga ikikosa ubingwa niulize mimi. Alimwombea radhi baada ya Yanga kukosa ubingwa. Huyu uelewa mdogo, lugha za kimpira huyu hajui. Kuna watu wanaweza wakaongea kwenye maiki katika mpira. Angalia Nasoro alivyokuwa busara leo kapiga kona. Maana anajua ningeenda kula atanipigia wapi huyu. Nasoro kwa mkwepa hapa hapa kalegua. Kamwachia mzigo Dosa. Hawa watoto hawajui mpira. Lakini kwa sababu ndio vizazi vinatengenezwa vya baadaye, wacha tuende navyo. Kwenye football kuna muda mwingine kuna lugha ambazo zinapelekea mpira kufanyaje? Hivi kwenye chakula kuna kitu kibaya kama pilipili? Inawasha haiwashi?
Inawasha.
Lakini kuna watu wengine ili kunogeza chakula chao lazima aweke nini? Huyu hajui kama Haji alizungumza hayo maneno.
Amezungumza hapa hapo yazungumza.
Huyu hajui kama injinia aliwahi kuzungumza nini hayo maneno. Kwa hiyo kikubwa kwanza aombe radhi viongozi wake kwamba Haji alisema akenda Yanga labda yeye amekufa. Alitumia neno maiti. Ushahidi ninao. Haji maiti sasa hivi mzima. Ombe radhi kwanza Haji. Lakini la pili umeambia vipi Stefano? Mimi ninachojua kwenye uhalisia, thamani ya Stefano huyu mchezaji inapanda kutokana na quality ya kwake mchezaji mwenyewe kama mchezaji. Mimi naamini ninavyosikia kwamba Stefano anakwenda kumaliza mkataba wake. Inawezekana kabaki Dar es Salaam Africans, pia inawezekana kufanyaje? Pia akaondoka. Vyote viwili vinafanyaje? Ila ninachojua akitakiwa Yanga abaki Yanga lazima mfuko utoboke. Kujiona vijana mjini eh? Lazima mfuko ufanyaje? Utoboke. Kwa hiyo haya ya kusema kwamba anabaki anaondoka, mimi naamini kubaki kwa Stefano kwenye Yanga kutabaki mikononi mwa Yanga na kuondoka Stefano kutabaki mikononi mwa nani? Mwa Yanga. Lakini najua lazima kwenye usajili tunapokwenda, romance hizi zipo, tetesi hizi zipo, lakini mwisho wa siku waandishi, kwa nini tunakimbilia kwenye usajili kwanza tusimalize ligi?
Lakini wao wanayazungumza hata kabla ya ligi kumalizika. Kwa nini tuyaache sie kuzungumza?
Wao wakizungumza bado tayari tu kwenye mpira tunaingia kwenye makosa, kwa sababu dirisha la usajili bado, ligi haijafanyaje? Haijaisha.
Lakini ndo wakati wake huu, unataka lifike ndo uzungumze.
But wakati bado ligi imeisha.
Mbona ya Kibu Denis yamezungumzwa mapema kabla hata ya mechi 5 4 hazijachezwa?